Hamjambo wanafunzi gredi ya kwanza, karibuni tena katika somo letu la Kiswahili siku ya leo. Mada kuu ikiwa mwili wangu, mada dogo ikiwa sehemu za mwili za nje. Sehemu za mwili za nje. Tuko na sehemu mbalimbali ama mwili uko na sehemu mbalimbali. Tuko na kichwa, macho, tuko na pua, mdomo, masikio, nywele, mabega, mikono, tumbo, kiuno, magoti, miguu na kisigino. Tuko na mchoro unaoonyesha sehemu za mwili hapa. Tuko na mchoro hapa unaoonyesha sehemu za mwili, na hapa juu tuko na kichwa. Kwa kichwa tuko na nywele, tuko na jicho na jicho upande mwingine yakiwa mawili ni macho. Tuko na pua, tuko na mdomo, sikio upande huu na sikio upande huu mwingine, yote ni masikio. Tuko na bega, bega upande mwingine ni mabega. Hapa chini tuko na tumbo, tukimeza chakula inaenda kwa tumbo. Tuko na mkono, mkono ndio huu, mkono uko na vidole. Hapa chini mahali tunafungia mshipi tuko na kiuno. Hapa chini tuko na miguu, mguu na mguu ni miguu. Tuko na goti na goti upande mwingine ni magoti. Chini kabisa tuko na kisigino, tuko na kisigino. Hizo ni sehemu za mwili za nje, na vile tunatumia hizi sehemu tusome hapa. Ya kwanza tuko na macho, tunatumia macho kuona. Macho hutumika kwa kuona. Masikio nayo ni ya kusikia. Masikio ni ya kusikia. Pua ndio tunatumia kunusa harufu. Tunatumia pua kunusa harufu. Mikono nayo ni ya kushika vitu. Huwa tunatumia mikono kushika vitu. Na tuko na miguu. Miguu ni ya kutembea. Miguu ni ya kutembea. Hizo ni sehemu mbalimbali za mwili za nje, na tutapata mengi tutakapoingia katika app yetu ya Soma Plus. Asanteni.